Mchakato ambao umekamilika hivi karibuni, mchakato wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mchakato wa uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho umekamilika, ambako ulianza tangu siku ya jana pale Mlimani City. Watu walikesha kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ya siku hii ya leo, ambapo matokeo yakatangazwa pale na Lissu kuibuka mwenyekiti wa chama hicho kwa kura 513, ni sawasawa na asilimia 51.3. Mchakato huo umekamilika mpaka sasa hivi, mambo yakirejea katika hali yake ya usawa. Lakini moja kati ya speech ambayo tumezisikiliza kwenye siku ya jana wakiwa wanazungumza, nilimsikia pale Mbowe akisema kwamba yeye, nilimsikia pale Lissu akisema kwamba yeye hana shida yoyote na Mbowe na wala hata hawajawahi kutupiana maneno hapa na pale. Lakini pia nikamsikia Mbowe akizungumza kusema kwamba chama kile amekijenga kwa mjumuiko wa umoja na masikilizano. Kwa hiyo vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea vile vyote vile ni kwenye kipindi kile tu cha uchaguzi, mambo mengine yote mazuri yanaendelea kwa sababu wenyewe wamejijenga kwa umoja na usawa na mshikamano. Lakini baada sasa ya uchaguzi kuweza kukamilika, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amempongeza Freeman Mbowe kwa ushirikiano mkubwa aliotoa wakati wote uchaguzi mkuu, lakini pia amempongeza zaidi pia Mbowe kwa siasa zake za mageuzi hapa nchini Tanzania. Mbowe amekuwa ni moja kati ya wapinzani ambao katika historia ya Tanzania naye pia jina lake litakwenda kusomeka vizuri kabisa. Nikinukuu maneno ambayo ameyasema Zitto, amesema kwamba nakukaribisha mwenyekiti mstaafu Mbowe katika ustaafu na kukuhakikishia kwamba kuna mengi ya kufanya nje ya siasa za uongozi katika kazi kubwa iliyo mbele yetu ya kujenga na kustawisha demokrasia nchi yetu ambayo inahitaji wanamageuzi wote walio ndani na nje ya uongozi. Maneno ambayo ameweza kuyazungumza Zitto katika kumkaribisha mwenyekiti mstaafu sasa hivi Freeman Mbowe katika ustaafu, lakini pia kumsihi ya kwamba huko pia nje ya uongozi sasa wa chama pia kuna shughuli zingine ambazo zinabidi ziweze kuendelea za kusababisha sasa nchi inazidi kwenda mbele zaidi na kuipambania demokrasia. Lakini pia kauli hiyo ya Zitto imekuja baada ya Mbowe kumpongeza Tundu Lissu na mwenzake John Heche kwa ushindi katika uchaguzi uliofanyika kuanzia siku ya jana mpaka siku hii ya leo Januari 22, 2024, na tumeshuhudia mengi kweli kweli, wajumbe wakiwa katika hamu ya kumtambua yule ambaye ameweza kuwa mshindi kutokana na kura zao ambazo kupiga. Lakini pia watu wengi, mmoja kati ya uchaguzi ambao umeweza kuchukua nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii, lakini pia TV mbalimbali ambazo zilikuwa zipo live kabisa. Wanahabari, moja kati ya sekta ambayo inabidi tuweze kuipa kongole kweli kweli, kwa sababu hawajalala. Watu wamekesha kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchaguzi huu, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkutano huu mkubwa kabisa wa Chadema unakwenda kutambulika na wananchi wanatambua kitu gani ambacho kinaendelea. Wananchi pia walikuwa wapo attention kweli kweli kuweza kutambua kwamba ni nani ambaye inawezekana akaibuka mshindi. Mpaka sasa hivi watu tayari wameshaanza kumtambua Lissu ndio mwenyekiti mpya wa Chadema, na Zitto amemkaribisha Mbowe katika anga sasa la ustaafu, lakini pia kumsihi ya kwamba huku pia kuna kazi nyingine inabidi ziweze kuendelea nje ya uongozi. Ni moja kati ya ni machache katika mengi ambayo imeendelea pale katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na sisi kama Cheni TV tumekusogezea vizuri kabisa hapa kauli ya Zitto Kabwe ya kumkaribisha Mbowe katika upande wa ustaafu. Sasa hapa make sure umesubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili mradi sasa wakati wote ambapo tunakuwekea taarifa basi unazipata taarifa kwa wakati sahihi kabisa. Subscribe hapo chini, lakini pia ruhusu notification kwa kubonyeza notification bell ili mradi uweze kuzipata taarifa zote za kisiasa, za kiburudani, za kimichezo ambazo tutakuwa kuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Cheni TV Online. Langu jina naitwa George Chikao. Chikao.